Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, baada ya kurupushani ya maneno kati yake na rais wa Marekani Donald Trump, sasa ameamua kusimamisha mpango wa madini wa Marekani na ametoa fursa hiyo na kufanya makubaliano katika mataifa ya Kiarabu. Rais huyo wa Ukraine Bwana Zelensky amezuia makubaliano yaliyopendekezwa ya kuchimba rasilimali nyingi za madini za Ukraine zenye thamani ya dola trilioni kadhaa baada ya upande wa Marekani kutoa malipo kidogo na kusafiri hadi Mashariki ya Kati kutafuta wawekezaji wapya. Zelensky amesema kuwa makubaliano yaliyopendekezwa yalifikiwa na waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent wiki iliyopita hayalindi ipasavyo maslahi ya nchi yao na hayajatiwa saini. Rais wa Marekani Donald Trump alidai upatikanaji wa dola bilioni 500 za madini ya Ukraine yatakuwa ni kama fidia kwa usaidizi wa Marekani wakati wa vita vilivyodumu kwa miaka 3, lakini ameshindwa kutoa hakikisho la usalama kwa malipo aliyoyadai kwamba Zelensky ni kama sehemu ya makubaliano yoyote. Kiongozi huyo wa Ukraine amekuwa wazi kwamba mkataba wa madini wa Marekani lazima ujumuishe sio tu rasilimali za udongo bali pia dhamana ya usalama na uwekezaji wa kigeni katika nchi ya Ukraine, ambayo yote lazima yafafanuliwe kisheria, na inazidi kuwa wazi na kwamba hakuna washirika wake hata mmoja ambaye yuko tayari kutoa makubaliano ya kweli ya usalama. Na hivyo kutokana na hali hii akaamua kuelekea katika mataifa ya Kiarabu kwa ajili ya kusaini mkataba na nchi ambazo zipo tayari kwa ajili ya kile anachokitaka yeye. Uhusiano wa Zelensky na Trump ulianza vibaya katika wiki ya kwanza kutokana na kukosa pesa, kucheleweshwa kwa uwasilishaji wa silaha na mahitaji ya mikataba ya madini iliyotawala ajenda. Hata hivyo, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi wakati wa mkutano wa usalama wa Munich MSC mwishoni mwa juma, wakati Marekani ilipotangaza kwamba Ulaya imetoka katika mazungumzo ya kusitisha mapigano ya Ukraine yaliyokuwa yaanze mjini Riyadh Februari 18. Mjumbe maalum wa Ukraine Luteni Jenerali mstaafu Keith Kellogg alisema kwamba bila shaka Ukraine itakuwa mezani wakati wa mazungumzo yatakapoanza, lakini hakuna wa Ukraine waliokuwepo wakati wa mazungumzo ya waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov na mwenzake wa Marekani Marco Rubio. Kiev tayari imeahidi kutotambua makubaliano yoyote ambayo yatafikiwa katika mkutano huo. Ukraine haitashiriki. Ukraine haikujua lolote kuhusu hili. Ukraine inachukulia mazungumzo yoyote kuhusu nchi hiyo bila Ukraine kuwa hayana matokeo. Hatuwezi kutambua makubaliano yoyote kuhusu sisi bila sisi, na hatutambui makubaliano hayo, Zelensky alisema kabla ya mkutano huo kuanza wiki iliyopita. Wakati wa mazungumzo ya awali, wajumbe wa Urusi na Marekani walielezea upeo wa mazungumzo hayo ambayo pia yalijumuisha masuala ya nishati na biashara. Rubio alisema makubaliano yanaweza kufungua mafanikio ya kihistoria kwa Urusi ambayo yatakuwa mazuri kwa Urusi pia na kwa ulimwengu kwa ujumla. Pande hizo zimekubaliana miongoni mwa mambo mengine kuanza kujihusisha katika kutambua fursa za ajabu zilizopo iwapo mgogoro huu nchini Ukraine utafikia tamati na utakubalika kulingana na Rubio. Wachambuzi wa mambo wamekisia kuwa Trump anatumai kupunguza makubaliano makubwa zaidi ya kumaliza mzozo wa Ukraine. Waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi alisema kwamba iwapo nchi hizo zitafikiana kuhusu mkataba wa Ukraine, hii ingefungua njia ya kufanya kazi pamoja katika masuala mengine ya kijiografia yenye maslahi ya pamoja na ushirikiano wa kipekee wa kihistoria unaoweza kuwa wa kihistoria kabisa. Urusi pia inahusika pakubwa katika Mashariki ya Kati, ambapo inaripotiwa kuwa ndiyo kwanza imefungua makubaliano na kiongozi mpya wa Syria Ahmed Hussein al-Sharaa kuweka kambi zake za kijeshi nchini humo. Moscow pia ipo karibu na Teheran kama mshirika mwenza aliyewekewa vikwazo, na pia imependekezwa kuwa Trump anatarajia kujadiliana na demokrasia ya Iran kupitia rais wa Urusi Vladimir Putin. Hata hivyo, kutokana na hilo, Volodymyr Zelensky ametafuta washirika wapya. Wakati huo huo, Zelensky ameachwa akihangaika kuokoa kitu kutoka kwa hali yake inayozidi kuzorota. Ameamua kuwatafuta wawekezaji wapya ambao anaamini wataenda sawa na wataweza kuisaidia Ukraine katika hali na mali, hasa katika kipindi hiki ambacho ni kama vile imetengwa na mataifa ya Magharibi, Hasa Marekani ambayo ndiyo nchi pekee iliyokuwa ikitoa misaada mingi zaidi kwa taifa hilo. Wakati wa ziara ya kikazi katika Umoja wa Falme za Kiarabu, Zelensky ametangaza kusainiwa kwa makubaliano ya kibiashara ya nchi mbili ambayo yatarahisisha biashara kati ya nchi hizo kulingana na Wizara ya Uchumi. Haya yanaashiria makubaliano ya kwanza katika historia ya Ukraine na taifa la Ghuba. Hili ni tukio la kihistoria kwani ni makubaliano ya kwanza katika eneo lililoendelea zaidi kiuchumi la Mashariki ya Kati. Lakini hili halitahusu Umoja wa Falme za Kiarabu pekee bali maeneo ya Ghuba kwa ujumla. Huu sio tu makubaliano kati ya nchi hizi mbili, ni kuingia katika soko la kimataifa, kwa vile UAE ni kitovu muhimu cha kibiashara na kiuchumi na kifedha katika Mashariki ya Kati. Utekelezaji wa mkataba huo ambao utaruhusu kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa za Kiukraine ambayo itashughulikia mauzo ya nje ya nchi kwa ujumla na kuondoa bidhaa za Kiukraine. Vikwazo vya ushuru katika biashara kati ya nchi hizo mbili, ambapo kwa mujibu wa waziri wa uchumi wa Ukraine Yulia Svyrydenko alieleza. Zelensky alibainisha kuwa mkataba huu muhimu wa kiuchumi, alisema kwamba huweka huru ufikiaji wa soko la Umoja wa Falme za Kiarabu kwa karibu bidhaa zote kutoka nchini Ukraine na kwamba itaisaidia Ukraine kupata masoko mapya katika maeneo ya Mashariki ya Kati. Aliendelea kwa kusema kwamba makampuni ya Kiukraine sasa yatapata urahisi wa kuuza bidhaa zao katika UAE. Makubaliano hayo yanawezesha biashara huria kati ya Ukraine na Umoja wa Falme za Kiarabu na kuongeza ufikiaji wa masoko ya bidhaa katika nchi zote mbili. Bidhaa za Kiukraine zitafurahia ufikiaji kamili wa asilimia 96.6 ya bidhaa zote katika soko la UAE. Wizara ya Uchumi pia imetaja kuwa hali nzuri inaweza kusaidia kudumisha uwiano mzuri wa kibiashara ambapo ufikiaji wa dola milioni 51.5 kwa mwaka 2023 ni biashara ambayo ilifanyika wakati Ukraine ikiwa katika vita, na mkataba huu unaweza kuongeza kasi ya ukuaji wa pato la taifa kwa asilimia 0.1 katika muda wa kati na mrefu. Zelensky alitarajiwa kuwasili Riyadh mnamo Februari 19 licha ya kwamba hakualikwa katika mkutano kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine. Ujumbe nchini Ukraine nchini Saudia uliwasili siku chache zilizopita na kufungua majadiliano ya kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi, na karibu wafanyabiashara 100 wa ndani waliwasilisha biashara hii na kuonyesha fursa za uwekezaji nchini Ukraine zenye thamani ya dola milioni 500 katika nishati, kilimo, usindikaji wa mazao ya kilimo na miundombinu. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kile ambacho rais wa Ukraine amekifanya. Sasa ameamua kuachana na Marekani kutokana na kauli za rais wa Marekani Bwana Donald Trump, na sasa amehamia katika mataifa ya Mashariki ya Kati na ameamua kusaini mkataba na taifa la Umoja wa Falme za Kiarabu kwa maana ya UAE. Endelea kuwa nasi bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.